Mungu mkubwa namna hiyo, mwenye uwezo wa ndani namna hiyo, na ana utajiri, ana huo ukarimu wa kumuita kila mtu bila kumwomba. Na mnavyoona hapa, sio kwamba amesema njoni kwangu wale ambao kwa kweli ni watoto wazuri kabisa, hamjatenda dhambi, njoni kwangu. Njoni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka, na wale na wale na wale na wale, wote ni watoto wangu, wafupi na wadogo na aina gani, njoni kwangu nyote mnaosumbuka. Sasa tuko kwenye siku ya namna hiyo, na ni kitu kizuri, ni muibusho wa Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu anaamsha vitu vya namna hii, anasema tuje kwa Yesu maana anatuita. Kumbe ndugu zangu, kama ni siku ya maombi, tuone kwamba maombi haya yanaanzia kwa Yesu, na lazima sasa yapewe hadhi na heshima ya maombi katika mpango mtakatifu wa Mungu. Tusiaite ni maombi tu, maombi tu hivi hivi tu tunakuja tu. Tunataka sasa tueleze pia namna ya kuweka maombi siku kama hizi katika utaratibu wa Mungu. Mungu anataka maombi yawe namna gani, yani anapotuita. Na sasa tunamimina kilio chetu, tunamimina mahangaiko yetu ya ndani kwake, lakini anataka maombi yawe ya namna gani? Yatawaliwe na tabia gani? Tuwe katika nini ili tuweze maombi yetu yapokelewe? Kumbe hilo napenda sasa tuliongelee. Kipengele cha kwanza, tunapokuwa ametuita hivi na tunatoa maombi yetu, ili sasa yale maombi yaweze kufanikiwa, yaweze kugusa moyo wa Mungu, ni lazima tuyatoe katika moyo ulio safi. Heri walio na moyo safi, maana watamwona Mungu. Mkasome katika Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 8. Heri walio safi, maana watamwona Mungu. Heri walio na moyo safi, maana watamwona Mungu. Kama kweli tuko katika moyo safi, tunapoweka maombi, tunapoongea na Mungu, tunapokuwa kwenye mkusanyiko kama huu, katika hali inayompendeza Mungu, ili Mungu aweze kusema kwamba kweli hapa kuna hekalu langu, kweli hapa kuna nafasi yangu, ngoja nimsikilize huyu mwanangu mpendwa. Tumpe Mungu sifa na shukurani kwa hilo. Kwa hiyo naomba tuchukulie siku hizi za maombi katika uzito wake. Tunapokuja tufanye, tujue kwamba tumeitwa na Roho Mtakatifu. Ni Yesu anatuita kwenye kadamnasi mahali kama hapa, kwa sababu anaona yanayoendelea ndani ya mioyo yetu. Na sasa tunapoyamimina yale maombi yetu, yale mahangaiko yetu ya mioyo, vile vilio vyetu vya moyo, ni lazima tuwe katika moyo safi. Tuwe ni watu ambao tunafanya toba katika yale ambayo tumemkosea Mungu kabla hatujamuomba. Hatuwezi kuja tu mioyo yetu imejaa kila takataka, alafu tunamwendea Mungu alafu atusaidie. Haiwezekani. Tufanye toba. Na tufanye toba, Yesu hawezi kutukataa, Mungu hawezi kutukataa, maana anasema hakuna yeyote. Kwenye Zaburi ya 50 tunasoma kwenye Zaburi ya 50, aliye moyo unaotubu na kunyenyekea, Mungu hata udharau milele. Moyo unaonyenyekea, moyo unaotubu, Mungu hata udharau milele. Kwa hiyo kosa letu kubwa ni kwamba tunakuja tu na mambo yetu, tumejaa uchafu wetu huku ndani, hatujafanya toba. Kuna watu ambao tumegombana nao, tumewaibia, hatujaomba msamaha. Huko nyumbani tumegombana, hatujaomba msamaha. Tumechukua mali za watu, hatujaomba msamaha. Alafu wanakuita mchawi, na ukiulizwa wewe ni mchawi kweli, unasema hapana, lakini unakuja kwa padri unamwambia baba, mimi ninacho kauchawi kadogo, nifanyeje sasa? Sasa kama unakaa uchawi kadogo, unakachoma moto kabla hujaja mahali hapa. Kama una uchawi kadogo unasema ni mama yako alikuachia baba yako, uchome moto ndio uje hapa.
Kama una mambo yako ya ushirikina unayaacha kabisa kabisa, unasema naenda kwa Yesu nikiwa mweupe kwenda kuomba msaada, maana nimeolemewa. Kama wewe ni mshirikina, yani unakwenda tu huko kila mahali kwenda kutafuta misaada, alafu unakuja kwa Yesu kuja kumwomba, hutapata. Achana kwanza na ushirikina, jimwage kwa Yesu, jimwage kwa Yesu, jimwage kwa Yesu, jisalimishe kwa Yesu, jisalimishe kwa Yesu, mwambie mimi ni wako na sitatoka mikononi mwako, mimi ni wako, najisalimisha kwako. Anguka miguuni kwa Yesu, utaona maajabu ya Yesu. Shida kubwa ndiyo hiyo hapo. Nyinyi mnataka tu atupokee tu katika uchafu wetu. Mungu anang'aa. Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo ni lazima tunapokuja kwenye siku za maombi tuje tuwe tumefanya toba, na anatuhakikishia, anaapa, moyo unaotubu na kunyenyekea kamwe sitausahau.